Kutoka kwa Abil Abbas Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, Allah au amuye radhi yeye na baba yake. Qal, anasema kuntu khalfa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa niko nyuma ya mtume wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake. Faqal, akasema kuniambia, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimati, mimi nataka nikufunze maneno. Inni uallimuka kalimati, mimi nakufunza maneno. Ihfadhillaha yahfadhuka, kwanza muhifadhi Allah naye atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, muhifadhi Allah utamkuta yuko upande wako. Idha sa'alta fas'alillah, unapoomba muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na unapotaka msaada mtake msaada Allah. Wa'lam anna al-ummata, natambua hakika ya umma, law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, lau wakijikusanya kwa ajili ya kukunufaisha na chochote, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, hawawezi wakakunufaisha isipokuwa lile ambalo Allah amekuandikia. Walau ijtama'u ala an yadhurruka bi shay', na lau wakijikusanya wakudhuru na chochote, lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, hawawezi wakakudhuru isipokuwa kwa kile ambacho Allah amekiandika dhidi yako. Rufi'atil aqlam, kalamu zimeshanyanyuliwa, wajaffati suhuf, na sahifa zimeshakauka. Kalamu zilizokuwa zimeandika makadir zimeshainuliwa, na ule wino ulioandikiwa pia umeshakauka. Wa fi riwayati ghairi Tirmidhi, na katika riwaya isiyokuwa ya Tirmidhi, ihfadhillaha tajiduhu amamaka, muhifadhi Allah utamkuta yuko mbele yako. Taarrafu ila Allahi fi raha, jitambulishe kwa Allah wakati wewe hauna matatizo, ukiwa katika hali ya kawaida. Yaarifuka fi shidda, Allah atakutambua ukiwa na matatizo. Wa'lamu anna ma akhtaaka lam yakun liyusibaka, tambua lile ambalo limekukosa lilikuwa lisikusibu. Wama asabaka lam yakun liyukhtiaka, na lile lililokusibu lilikuwa limepangwa lisikukose. Wa'lamu anna an-nasra ma'a sabri, natambua nusra huwa inafungamana na kuwa na subira. Wa anna al-faraja ma'a al-karbi, na faraja huja pamoja na matatizo, kwa maana faraja hupatikana baada ya kuwa yameshapita matatizo. Wa anna ma'al usri yusra, pamoja na uzito hufuatia wepesi. Ndugu zangu Waislamu, hadha alhadith an Ibn Abbas radiyallahu anhuma ibn ammi nabii sallallahu alayhi wasallam. Hii hadithi imepokelewa na Abdullah ibn Abbas. Al-Abbas ni ami ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maami wa Mtume walikuwa ni Al-Abbas, Abu Talib, ni katika maami wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zake na baba yake na Mtume Abdullah. Hao anamwambia na yeye Abdullah ndiye katika maswahaba ambao waliombewa dua na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alimwombea Abdullah ibn Abbas dua ifuatayo: Allahumma faqihuhu fi din, ewe Allah, mpe utambuzi na ufahamu wa kuijua dini yako. Waallimuhu ta'wila, na umwelimishe tafsiri ya Qur'an, yani at-tafsira. Fakana ayatan min ayati llahi fil alam fil ilmi, Huyu Abdillahi kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni nembo na kielelezo cha elimu wa fil fiqhi, na katika ufahamu wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ameweza kuitafsiri Qur'ani na ameweza kutupa hukumu mbalimbali za ahkamu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta luqiba biturjumani alquran, hadi akapewa nembo ya nickname ya kuitwa turjumanul Qur'ani au mfasiri wa Qur'an au habril umma radiyallahu anhu wa arda. Wa kana tiflan saghira fi ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, naye radiyallahu anhu alikuwa ni mtoto mdogo Abdullah ibn Abbas kipindi cha uhai wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuwfiya ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa huwa lam yablugh al-hulm. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefariki na ile hali Abdullah ibn Abbas bado hajavuka umri wa kubaligh. Wama hadha a'tahu Allahu hadha al-ilm al-azir, lakini pamoja na udogo wake Allah subhanahu wa ta'ala amemtunuku hii elimu kubwa ambayo leo hii kila ukisoma aya unakuta yeye ameifasiri, hadithi yeye amepokea au ameelezea maelezo kunako na aya fulani katika Qur'an. Wa hadha alfahamu alazim bibarakati da'wati rasuli sallallahu alayhi wasallam, na ufahamu huu uliokutukuka hii ilitokana na baraka za dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alimwambiaje Abdullah ibn Abbas katika hadithi hii? Amemuita ya ghulam. Al-ghulam huwa saghir, ewe kijana mdogo. Wa hadha fihi dalilun ala al-inayati bis-saghir au bis-sighar. Hadithi hii inatuonesha twatakiwa tuwatilie umuhimu na kuwazingatia vijana wadogo na tuwape umuhimu wa kuwaelimisha mambo wataujihihim, na kuwaelimisha. Kama kunamuona anakosea kitu unamwelekeza, hajui kitu fulani unamfunza, au unamwelekezea nasaha, unamuita na kumwambia ewe kijana, naomba ufanye kitu fulani au ufanye kitu fulani na fulani. Unamwelekeza katika matahadharisho, unamtahadharisha, maamrisho unamwamrisha, mambo ya fadhaili unamuonesha, ukifanya hivi kuna kheri hii na hii na hii, mambo ya suul alkhuluq unamtahadharisha nayo kwamba ukifanya jambo fulani inakuwa halipendezi. Allah subhanahu wa ta'ala kalikemea, Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikemea. Ndio hivyo alivyokuwa amefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni maneno machache, lakini ni maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kamuelekeza Abdullah ibn Abbas, lakini ametuelekeza na sisi umma wake tuweze kujiongozea haya maneno. Yani lakinaha kalimatun jawami, ni maneno ambayo yamekusanya pia elimu. Amwambie inni uallimuka kalimatin lianna alkalimat lianna kalimati rasul sallallahu alayhi wasallam laysat ka kalimati ghairihi. Maneno imeitwa kalimati, ni maneno machache, lakini maneno yake machache ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hawezi akafanana na maneno ya binadamu yoyote yule. Ya kwake ni wahyi wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia akapewa jawami'ul kalim, ule muhtasari wa kufunga maneno mengi kwenye maneno machache ambayo yana faida kubwa kama tutakavyokuja kuona katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi fihi alilmu yu'khadhu shay'an fa shay'a, na pia katika hadithi hii inaonyesha kwamba elimu huchukuliwa kitu kidogo kidogo. Hatuwezi tukafundisha kitu kimoja au vitu vingi kwa pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa yani mwongozo wa vitu vichache ili asimjazie vile ambavyo atavisahau. Yukhadhu kalimatin yasira Awwalu shay thumma yanmu wa yazdadu, elimu inachukuliwa maneno machache kisha inaongezeka inaongezeka. Walaisa yukhadhu alilmu dufa'atan wahida, na elimu haichukuliwi kwa mafungu au kwa fungu moja kwa pamoja, kwamba tukae kuanzia asubuhi mpaka hadi jioni nyinyi muwe mmemaliza hichi kitabu cha Al-Arba'in Nawawiyya. Hiyo ni kitu ambacho haitakuwa na msaada. Naam, unaweza kufahamu, lakini yatatoka siku hiyo hiyo ambayo utakayosoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia Abdullah, ihfadhillaha yahfadhuka, kwanza muhifadhi Allah, naye Allah subhanahu wa ta'ala atafanya nini? Atakuhifadhi. Ihfadhillaha maana yake nini? Yani ihfadhi dinahu, kwanza ihifadhi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ihfadhillah bifi'li awamirihi, muhifadhi Allah kwa kutekeleza maamrisho yake, wa tarki nawahihi, na kuacha makatazo yake. Wahfadhi maharim Allahi bijtinabiha, na uhifadhi mipaka ya Allah kwa kuiepuka. Hadha hifdhullah, hii ndiyo kumuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna Allah jalla wa ala la yahtaju ila hifdhin, kwani Allah yeye kama dhati yake hahitaji kuhifadhiwa na kiumbe. Haimaanishi uhifadhi dhati ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali uhifadhi kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Wahfadhi maharima Allahi bijtinabiha, hifadhi makatazo ya Allah kwa kuiepuka. La yahtaju Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji kuhifadhiwa. Huwa alladhi yahfadhu an-nas, bali yeye Allah ndiye anayewahifadhi waja wake. Wa yahfadhu al-khalqa wal-kauna, na Allah ndiye anayehifadhi viumbe na dunia kwa ujumla wake. Innama almuradu annahu yahfadhu dina Allahi jalla wa ala. Katika hadithi hii neno alilolisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ihfadhillah yahfadhuka, anamaanisha tuhifadhi dini ya Allah na kuitekeleza maamrisho ya Allah na kuacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ihfadhillah hadha min qibali al-abd, yahfadhuka hadha min qibali Allah. Ihfadhillah, hili linamhusu mja kwamba yeye siku zote awe anahangaika ni namna gani atatekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na namna gani atayaacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yahfadhuka, Allah atakuhifadhi. Na Allah atakuhifadhi vipi? Fahuwa jazaa, yeye atakuhifadhi kwa kukulipa yale mema uliyoyafanya, Allah atakulipa, na ukiacha makatazo yake pia Allah atakulipa. Waljazaa min jinsi al-amal, na malipo siku zote mtu hulipwa kulingana na amali aliyofanya. Ukifanya jema unalipwa jema, ukifanya ovu unalipwa ovu. Fa idha hafidhta Allah fa inna Allah yahfadhuka mimma takrahu fi dinika wa dunyaka, ukimuhifadhi Allah naye Allah atakuhifadhi katika yale ambayo unayachukia katika dini yako na katika yale unayoyachukia katika dunia yako. Fahadhihi thamaratu hifdhillah, haya ndiyo matunda ya wewe kumuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa umemhifadhi Allah, Allah anakutunuku kukuhifadhia wewe dini yako na anakutunuku kukuhifadhia dunia yako. Wahfadh awamirihi wa nawahihi, hifadhi maamrisho ya Allah na makatazo yake, kwa maana yatekeleze maamrisho ya Allah na uyaepuke makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abdullah ibn Abbas, ihfadhillah hadha taukidun tajiduhu tujahaka. Akarudia tena neno la pili, ihfadhillah tajiduhu tujahaka, muhifadhi Allah utamkuta yuko upande wako. Tajiduhu tujahaka, neno la kwanza yahfadhuka, wa hadhihi tajiduhu tujahaka. Neno la kwanza alimwambia ihfadhillah yahfadhuka, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Lakini hili la pili, ihfadhillah tajiduhu tujahaka, muhifadhi Allah utamkuta yuko upande wako, yani amamaka, utamkuta yeye yuko mbele yako. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine, tajiduhu amamaka, Utamkuta yuko. Hii riwaya tuliyoisoma hapa, tajiduhu tujahaka, utamkuta yuko katika mwelekeo unakoenda. Hii imekuja kwa riwaya nyingine, imekuja kwa matamshi mengine, tajiduhu amamaka, utamkuta yuko mbele yako. Maana yake nini? Bimaana anna Allah jalla wa ala qaribun min ibadihi, Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu na waja wake. Wa aidan huwa jalla wa ala yubadiru ila mathubati ibadihi, Allah hufanya haraka kuwalipa waja wake, kama fil hadith, kama ilivyokuja katika lafdhi ya matamshi ya hadithi nyingine, man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an. Allah anatuambia katika hadithi al-Qudusi, mja akijikurubisha kiasi cha urefu wa dhiraa, dhiraa ni kutoka hapa mpaka hapa, wewe ukajikurubisha kwa Allah kwa ukaribu zaidi, Allah anajikurubisha kwako shibran, shibran kutoka hapa mpaka hapa. Kwa maana ukaribu wa Allah unakuwa, wewe ukijikaribisha kiasi kidogo, basi Allah anakuwa karibu zaidi na wewe kuliko wewe ulivyojikurubisha kwake yeye. Allahu akbar. Waman atani yamshi ataituhu harwala, yeyote anaye atakayenijia anatembea, mimi humjia kwa spidi zaidi. Yani anna Allah yubadiru subhana yubadiru bil ithabati liman ata'ahu fahafidhahu Allah jalla wa ala lahu faidatan. Allah hufanya haraka kukulipa lile ulilolifanya lililokuwa zuri. Na hapa kunazo faida mbili: anna Allah yahfadhuka, ukimhifadhi Allah, Allah anakuhifadhi. Annaka tajidu Allah qariban minka. Faida ya pili, utamkuta Allah yuko karibu na wewe. Kwenye malipo Allah anakuharakishia kukulipa ukifanya kheri na ukaacha yaliyo maasiya. Lakini kunayo faida nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala utamkuta yuko karibu na kukutatulia wewe majambo yako na yale unayomhitajia na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha sa'alta, unapohitajia na kuomba, fas'alillah, wewe mwelekezee maombi yako nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Idha talabta shay'an fatlubuhu min al-karim al-mannan, ukitafuta kuomba kitu wewe elekea kwenda kumuomba nani? Aliye mkarimu mwenye kutoa. Subhana alladhi indahu khazainu samawati wal ardh, Allah ambaye amemiliki hazina za mbingu na ardhi. Kama wajua hazina zote za ardhi na mbinguni, basi mmiliki wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna kheri ziko duniani, basi mmiliki wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni kuna mazuri yako duniani, basi mmiliki wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hitajio lolote utakalolihitajia muelekezee Allah subhanahu wa ta'ala. Pale utakapokuwa na haja yoyote, kimbilio lako lianze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna shida yoyote, kimbilio lako mkimbizie Allah subhanahu wa ta'ala. Liwe kubwa katika macho yako, liwe dogo katika macho yako, muelekezee Allah subhanahu wa ta'ala. Maswahaba walilifahamu hili, hawakuwa na jambo lolote katika maisha yao yote wanaoyaishi isipokuwa walikuwa wanamtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kufuma kiatu ambacho kimekatika, anaanza kwanza kuinua mikono kumuomba msaada nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni inaonyesha upeo wa dhati wa kumhitajia na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo tawakuli iliyokuwa ya kweli. Na sisi ili tufike kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, utakapoomba muombe Allah kila kitu, hata kile ambacho kwenye akili yako kama utatasawar ukakiona kwamba hichi ni chepesi, basi hicho hicho chepesi anza nacho, ili uwe ni kweli katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, Allah ndiye mmiliki wa hazina za mbinguni na ardhini. Wala tasalin nasa wa sualu ghaira Allahi ala nawain, wala usimuombe Usimuombe yoyote, na kumuomba asiyekuwa Allah kuko aina mbili. Aina ya kwanza, sualu fima la yaqdiru alayhi illa Allah, ni kule kumuomba asiyekuwa Allah kwa jambo ambalo haliwezi jambo hilo isipokuwa hilo ni Allah tu peke yake ndiye anayeliweza. Fahadha shirku akbar. Kuomba huku na maombi haya yanaenda moja kwa moja kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni shirki kubwa. Kalladhina yad'una al-amwat, kama wale ambao wanawaomba waliokufa. Moja kwa moja kitendo chao hichi cha kuwaomba waliokufa ni kuwaomba kitu ambacho hakiko ndani ya uwezo wao. Wayastanjiduna bilmauta, na wanahitajia kwa wale waliokufa. Wayastaghithuna bihim, na wanataka uokovu kutoka kwao. Wayatulubuna minhumul hawaija, na wanahitajia haja, wanawaelekezea haja zao. Fayati ahaduhum inda alqabr, unakuta mtu anaenda kaburini anaanza kulilia na kueleza shida zake. Eh bwana, mimi kazi zangu zimeenda vibaya, mimi nimefikwa na maradhi, au familia yangu imefikwa na maradhi, au nina shida kadha wa kadha, nina jambo fulani limenitinga, sijui nina kesi, sijui nina madeni, sijui nimefilisika, sijui kadha wa kadha, katika aina ya shida ambazo zinawakumba binadamu. Anaenda kaburini anamwelezea yule aliyekufa. Hii ni shirki moja kwa moja iliyokuwa ni kubwa, wala haina kipingamizi chochote. Anamuita kwa jina lake mfano, anamuita kwa sifa yake mfano, cheo chake alichokuwa nacho, au kwa sifa aliyokuwa nayo ya kujikurubisha kwa Allah kama alikuwa ni mcha Mungu. Vyovyote itakavyokuwa, mtu huyu anakuwa ni mwenye kuwaomba hawa waliokufa. Hii ni shiriki kubwa. Ama aina ya pili, sualu nnas fima yaqdiruna alayhi, kumwomba mtu kile ambacho kibinadamu kiko ndani ya uwezo wake. Wa hadha jaizun, na maombi haya yanafaa na yanaruhusiwa. Fayajuzu laka an tasala idha ihtajajta, inajuzu wewe utakapohitajia hitajio fulani ukamuomba binadamu mwenzako ikiwa hicho kitu kiko ndani ya nini, ya uwezo wake. Lakin al-aula bilbu'di an yata'affafa an suali nnas, iliyo bora zaidi ni kujiepusha na kuwahitajia watu. Lianna fi suali madhalla, kwa sababu kwenye kumwomba binadamu hata kile ambacho kiko ndani ya uwezo wake kuna udhalili fulani kwenda kuinamia na kuungama mbele yake. Wa naqsan fi tauhid, na pia ukiendekeza inaonesha wewe una mapungufu katika itikadi yako. Fasualu llahi jalla wa ala alghaniyu, bali kinachohitajika ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuwa maswahaba ridwanullahi alaihim, wao walikuwa sifa yao akiwa na haja, hata kama ana jamaa yake anaweza kwenda kumwelezea kwanza, anaenda msikitini au anachukua udhu, anasimama, anaswali rakaa kadhaa, anaongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa subhana yanzilu ila samai dunya kulla laila, na Allah subhanahu wa ta'ala huteremka katika uwingu wa dunia kila usiku. Hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir, inapobakia theluthi ya usiku ya mwisho, ile wakati Allah subhanahu wa ta'ala ananadi, anasema man yasaluni fa'utiyahu, ni nani sasa ananiomba muda huu nimpe. Manidai faastajiba lahu, ni nani mwenye wito nimuitikie. Alisema mwanawachuoni mmoja anasema nimetafakari kati ya swala ya usiku na swala ya mchana, nikakuta kuna maajabu. Swala ya mchana ananadi binadamu na husema hayya ala salah, hayya ala alfalah, Njoo katika swala, njoo katika kufaulu. Lakini swala ya usiku ananadi khaliqul khalqi, ananadi yeye muumba wa viumbe, na maneno yake husema njoo, ni nani mwenye haja nimkidhie, kwa maana pale pale yeye yuko tayari kukukidhia. Ni nani mwenye kuniita nimuitikie, yuko pale pale kukuitikia lile wito wako utakayokuwa umemuita. Akasema hizi ni swala mbili, yani zina utukufu wake, lakini swala ya usiku nimekuta kuna maajabu, kwa sababu anayenadi si binadamu tena, na wito wake hausemi njoo kwenye kufaulu, bali njoo nikujibie, njoo nikukidhie, kuonesha kwamba alikuwa anataka kuisifu swala ya usiku. Ni swala ambayo ni nyeti, tunatakiwa tuiswali na tunatakiwa kila mmoja anapokuwa ana haja yake basi alitafute hili lisala usiku ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa yuko tayari na anawaita waja wake. Ni nani mwenye haja sasa nimkidhie katika wakati huu? Ni nani mwenye kuninadi na mimi nimjibie wito wake? Ni swala ambayo wanasema wanawachuoni, huo ni mshale, ni kama vile silaha ambayo huwa ikirushwa huwa haikosei. Wewe mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika huo wakati ni dua yenye kuitikiwa kwa kile utakachomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, moja kwa moja atakuwa yuko tayari kukupatia. Ni vile tu sisi kama binadamu, unajikuta mchana umehangaika na unajikuta usiku unalala moja kwa moja bila ya kujua kwamba kunao wakati muhimu ulitakikana ujinyime katika huo usingizi wako uweze kuongea japo kidogo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa qumil laila illa qalila, simama usiku japo kidogo, nisfahu au inqus minhu qalila, nusu yake au punguza, au zid alaihi warattilil qur'ana tartila, na usome Qur'ani wakati unaswali swala ya usiku. Na swala ya usiku hata kama hauna kiasi kikubwa cha Qur'ani, unaweza ukakariri sura unaoisoma ukairudia mara kadhaa, na hilo ni jambo ambalo ni jaiz. Hata ukarudia mara 10 kwa sura fupi ulionayo, hata ukarudia mara 20 kwa kiasi wewe utakachohisi kwamba kwa kiasi hichi nataka nimbembeleze Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, Allah huona haya kwa yule mja aliyeinua mikono yake akairudisha ikiwa haina chochote bila ya kumpatia kile alichokiomba. Kwa wakati huo pia unatumia hiyo fursa kuinua mikono yako kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, badala ya kuwakimbilia watu, bali tunatakiwa tumkimbilie Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah ametutangazia katika Qur'ani, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, mimi niko karibu, naitikia wito wa wale watakaoniita, basi tu falyastajibu li, waniitikie na mimi. Wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuita umelala. Wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akwambia njoo nikupatie, wala huna haja ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falyastajibu li, muitikieni Allah katika wito wako, wito wake ya manisaili fa'utiya manidda'i faastajibu la, nani ananiomba nimpe, nani mwenye kuniita nimuitikie. Sasa tumuitikie kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume katika hadithi hii anasema katika maneno yaliyofuata, idha sta'anta fasta'in billah, unapotaka msaada, unapotegemea tegemezi lako, egemeo lako, wala usitegemee wala kuegemea isipokuwa mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alisti'anatu talabul aun, isti'ana maana yake ni kutafuta msaada. Qala ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuabudia na kutokushirikisha na kitu chochote, Na wewe tu ndiye tunayekutaka msaada kwa mahitajio yote yale ambayo tunayoyahitajia, tunamkimbizia Allah subhanahu wa ta'ala. Fahiya naw'un min al-ibada, kutegemea ni aina ya ibada, kutaka msaada ni aina ya nini? Ya ibada. Kwa hiyo msaada tumtake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa atfuha ala al-ibadati min atfi al-khas ala al-amili lilihtimami biha wa illa fahuwa naw'un min al-ibada. Hii ni aina ya ibada ambayo hatupaswi kuiegemeza isipokuwa tuiegemeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walisti'anatu mithlu su'al, isti'ana kutaka msaada ni mfano wa kuomba. Idha kanat alisti'anatu bilmakhluqi fima la yaqdir alayhi illa Allah fahuwa shirku akbar. Ikiwa kutegemea pia umemtegemea kiumbe kwa kile ambacho hakiwezi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo pia inakuwa ni nini? Ni shirki. Unaenda kutaka msaada wa wewe kusaidiwa, kuokoa maisha yako. Hakuna anayeweza kuokoa maisha yako isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kutaka msaada kuponywa maradhi, hakuna anayeponya maradhi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kutaka msaada uongezewe riziki yako, hakuna anayeongeza riziki isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa namna yoyote utakapokuwa umetaka msaada kwa kitu ambacho hana uwezo nacho isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kupata mtoto, kupata mke, kupata mume, kupata kazi, kupata hayo yote yako mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiyaelekeza kwa asiyokuwa Allah, moja kwa moja umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini umetaka msaada kwa kitu ambacho binadamu anakiweza, kama vile kumwambia mtu nisaidie kuinua huu mzigo kuweka kwenye chombo changu, hilo ni jambo ambalo binadamu analiweza. Kwa hiyo hiyo haitoingia katika shirki. Lakini ukilipeleka ukifanya lile ambalo liko juu ya uwezo wa kiumbe au binadamu, hapo utakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa'lamu anna al-ummata, tambua vyema umma. Akisema umma anamaanisha kuanzia binadamu wa mwanzo mpaka hadi wa mwisho. Lau ijtamaat, lau ukajikusanya, lau ijtamaa al-khalqu kulluhu, lau viumbe vyote wakajikusanya, ala an yanfa'uka bi shay'in, kwamba wamekubaliana sasa leo tunataka tumnufaishe fulani na jambo fulani, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, kamwe hawawezi wakakunufaisha isipokuwa lile jambo ambalo tayari Allah alishalipitisha katika hukumu yake tokea wewe ulivyoumbwa, tokea wewe uko tumboni mwa mama yako. Allah subhanahu wa ta'ala alishapitisha siku fulani watu watamnufaisha fulani, kwa sababu la kinyume na hapo, kama Allah hakulihukumu, hakulikadiria, hakulipitisha, haliwezi likawa. Ai qaddarahu wa kataba laka fi lawhil mahfuz, liwe lile ambalo Allah ameshalikadiria na ameshaliandika huko lawhil mahfuz. Walau ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Pia kinyume chake, wamejikusanya wakakubaliana kwamba wakudhuru, wakufanyie baya, haliwezi likawa isipokuwa ni lile tu ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelipitisha na amelihukumu na amelikadiria na amejalia kwamba jambo hilo litatokea, na wala haliwezi likafanya nini, haliwezi likawa si lenye kupita. Lile tu ambalo Allah amelipitisha ndio litakalopita, hata kama wakakubaliana. Mfano ulio hai ni Makuraish na makabila yote yaliyokuwa yamezunguka mji wa Maka kukubaliana, sasa leo tunataka tumvamie Muhammad na kumuua, na wakawa wamejikusanya nyumbani kwake, wakazingira, wakakaa. Wakati mmoja atakapotoka tu, wote kwa pamoja wafanye nini? Wamuue. Lakini bila ya kuwa bila ya wasiwasi wala bila ya shaka, limepita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na akawaacha wakiwa wamelala, hakuna aliyeweza kumgusa hata na ukucha wake.
Kwani hawakukubaliana? Naam, walikubaliana. Hawakuwafikiana? Naam, waliafikiana. Hawakujikusanya? Walijikusanya. Wote waliokuwa wamekubaliana na kuyapanga waliyanuilia, hawakuyanuilia? Waliyanuilia. Kwa pamoja walifika? Naam, walifika. Walikuwa na azimio la kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallama, walikuwa na maazimio na kila sababu za kumdhuru walikuwa nazo kwa macho ya kibinadamu. Kama ni silaha walikuwa nazo, kama ni nguvu walikuwa nazo, na kama kuwa wengi walikuwa ni wengi, na walichukua sababu zote za kuweza kutekeleza, kwa sababu katika sheria waliokuwa nao Waarabu kipindi hicho, mtu ikitokea wameua ukoo wao watakuja kulazimika walipe hiyo damu ya yule mtu ambaye ameuawa, ambako ilikuwa watakuja kulipa ngamia wengi. Lakini wakaona hii damu haitokuwa ni ya watu ukoo mmoja, ikitokea tukachagua watu wachache, bali inatakikana iwe ni kwa Waarabu wote, kila kabila. Wakakubaliana na wakaafikiana na wakaenda pamoja na kwa wakati mmoja, wakiwa wamejiandaa rasmi, wakiwa wamejipanga kwa namna zote za kudhuru na kumaliza. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala hakupitisha wala hakuandika wala hakuhukumu wala hakukadiria kutokea lile jambo, akaondoka hata sehemu ya mwili wake kuguswa wala kuonekana haukuonekana. Hiyo ni kutokamana na nini? Allah subhanahu wa ta'ala hakukadiria jambo hilo, hakukadiria madhara kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ijtamaa al-umma, naam, walijikusanya watu ala an yadhurruhu, kwamba wamdhuru, lakini lam yaktubuhu Allah, hakuandika Allah, walidhalika lam yaqa, kwa sababu hiyo halikutokea na wala halikuweza kuwezekana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakulipanga. Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, Ibrahim Allah amshushie juu yake amani. Walijikusanya watu wake na wakamfunga na wakamkokea, wakamkusanyia kuni, wakakoka moto, wakamtupia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakupanga na wala hakukadiria aguswe hata na cheche za moto. Alitoka kama alivyoingia, na wala hakuna chochote ambacho kiliwahi kumfika katika madhara ya moto, si moshi wala majivu wala mvuke wala cheche za moto hazikuwahi kumdhuru Mtume sallallahu alayhi wasallama, Nabiyullah Ibrahim alayhi salam. Allah akasema kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kuwa baridi na salama juu ya Nabii Ibrahim. Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alimezwa na chewa. Allah subhanahu wa ta'ala hakupanga chewa, yeye alikifanya kuwa ni kitoweo na alishamweka katika tumbo lake, lakini Allah hakutaka madhara yatokee kwa Nabiiullah Yunus alayhi salam. Allah akamsukuma chewa na akaenda kumtapika nje ya bahari. Hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyokadiria na anavyohukumu. La watu wakajikusanya, wakakubaliana, wakaafikiana, wakaamua na wakakusudia na wakafanya, haliwezi likawa isipokuwa lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala afanya nini, amelikadiria na ameliamua. Makuraishi walikusudia Nabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi na Manasara, mtume asiwe ni nabii mwenye kutangazwa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiyo huyo akawa ni nabii, na ndiyo huyo ambaye akawa ni mwisho wa manabii. Walificha yale ambayo yaliyomo katika kitabu chao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamtangaza. Makuraishi walimtoa Mtume Muhammad ili mji wa Maka usiwe ni mji wa Kiislamu, lakini duna jadwa, Allah subhanahu wa ta'ala alipitisha Maka iwe ni mji wa Kiislamu, ukawa na bado utaendelea kuwa ila qiyami saa, mpaka hadi kusimama kiyama. Hivi ndivyo Allah anavyopitisha na anavyoamua. Qala wa'lamu anna al-ummata, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atambua vyema hakika huu umma, law ijtama'at, lau wakajikusanya, Ala an yadhurruka bi ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka walau ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Lau wakakubaliana wakudhuru na chochote, kama hawawezi wakakudhuru isipokuwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshakiandika dhidi yako. Rufi'atil aqlam, kalamu zilizokuwa zinaandika makadiri ya waja zimeshainuliwa pale zilipokuwa zinaandika. Wajafati suhuf, ile sahifa iliyokuwa inaandikwa ule wino wake ushakauka, kwa maana kila kitu kimeshafanya nini? Kimeshapitishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maanahu anna qadaa Allahi qad qaddara wantaha, hukumu ya Allah ishakadiriwa na ishaisha. Wantaha walan yughayyar, na imeshaisha kama haiwezi kubadilishwa. Fa innal qadaa alladhi qaddarahu Allah la yughayyar, kile alichokipitisha Allah hakuna atakayekuja sasa abadilishe. Naam, qauluhu rufi'at al-aqlam, Mtume aliposema kalamu zimeshainuliwa, ai aqlamu kitabati al-qada'i wal qadari, zile kalamu zilizokuwa zimeandika hukumu za Allah na makadirio ya Allah juu ya viumbe vyake na ulimwengu. Wajaffati suhuf wasuhuf allati kutibat fiha almaqadir, zile sahifa zilizokuwa zinaandikwa makadiri zimeshakauka, wino wake ushafanya nini? Ushakauka. Kila kitu kimeshapitishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajaffati suhuf as-suhuf allati kutibat fiha almaqadir, anamaanisha sahifa zilizoandika makadirio ya waja na hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya ulimwengu na yale yaliyokuwa kwa wanadamu na yale yatakayoendelea mpaka hadi kusimama kiyama. Wa fi riwaya, katika riwaya ya pili, taarrafu ila Allahi fi raha, jitambulishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa uko na mambo mazuri. Yaarifuka fi shida, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutambua katika matatizo yako. Ay kun qariban min Allah, jiweke karibu na Allah fi jamii ahwalika, katika hali zako zote. Mambo supa unajikurubisha kwa Allah kwa kuswali swala tano, kwa kuswali sunna, kwa kuinuka usiku, kwa kufunga mchana, kwa kusoma Qur'ani, kwa kujikithirishia dua. Sio unalia ukiwa una matatizo, ukiwa una shida, lakini mambo yakiwa mazuri hata msikitini haufiki, hata kufanya mambo ya heri haufanyi, bali jibembeleze, jipendekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nyakati zote. Usiwe unaonekana msimu fulani kwa Allah, msimu fulani unahama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yakiwa mazuri unalazimiana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake na kuacha makatazo yake na kujipendekeza kwa Allah kwa kufanya kheri mbalimbali za kutekeleza ibadati za sunna na za faradhi, na pia kutekeleza fadhailul a'mal kama ni swala zile za sunna zote unazichunga, rawatib, qablia, baadia, sijui duha, sijui witri, sijui qiyamul layl. Katika funga unazifuatilia Khamis, Jumatatu, ayamul bid, masiku meupe, sunan Nabiyullah Daud, suna ya Nabiyullah Daud, ikidhari siyamu shahrullahi al-Muharram, kukithirisha kufunga mwezi wa Allah Muharram, sijui kufunga Ashura, kufunga Arafa, sijui kufunga Shawwal, sijui kufunga Shaaban kama alivyokuwa anakithirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unakuwa katika hizo khairati, sadaka, zaka unatoa. Ukifikwa na shida, Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja pale pale anakutatulia mambo yako, kwa sababu wewe uko naye siku zote. Sio tu unamtafuta Allah utakapokuwa umefikwa na majanga, sio tu unamtafuta Allah utakapokuwa umekumbwa na nini, na matatizo. Jitambulishe kwa Allah ukiwa na hali ya utulivu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutambua ukiwa una matatizo. Kun qariban min Allahi fi jamii ahwalika, kuwa karibu na Allah katika hali zako zote. Fi hali rakhaika wa adami hajatika, ukiwa mambo yametulia na hauna hitajio. La taltafit anillahi jalla wa ala, usimpe mgongo Allah bali mkimbilie.
Kun qariba min Allahi bitaatihi wa tarki maasiyatihi, kuwa karibu na Allah kwa kumtii na kuacha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, Allah anasema kalla innal insana la yatgha, hapana, sivyo ilivyo, hakika ya mwanadamu hupichuka mipaka. Arraahu staghna, anapojiona ana uwezo, ana mambo mazuri, binadamu ana sifa ya kupichuka mipaka. Fa idha staghna al-insanu nasiya Allah azza wa jalla, binadamu anapokuwa hana haja anamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa cha Mungu. Wa dhanna annahu laysa bihajatin ila Allah, anajidhania kwamba sasa wala sina haja na kumhitajia na Allah, sina haja ya kusimama usiku, sina haja ya kuinua mikono, sina haja ya kusujudu nikalia, sina haja ya kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha marida laja ila Allah, anapougua sasa ndio unamuona huyo anaanza kuimba ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Wa idha sahha wa shufiya nasiya Allah azza wa jalla, anapoponywa sasa, anapopona sasa yale maradhi yake, anamsahau kabisa Mola wake. Fahadhihi halatun sayyi'a, hii ni hali mbovu na ni mbaya kabisa. Tadulu ala dhafi liman, inaonesha udhaifu wa imani ya huyu mtu. Wa qawluhu ya'rifuka fi shidda, Mtume alivyomwambia Abdillahi atakutambua Allah kwenye matatizo, yani idha waqa'ta fi khatarin wa fi shiddatin wa anta muti'un lillah fi halati ar-raha fa inna Allaha yunqidhuka bi'amalika as-salihah. Ukiwa hatarini, ukiwa umefikwa na jambo ambalo linaweza likakudhuru moja kwa moja, kwa matendo yako mazuri ya kujipendekeza kwa Allah wakati huna matatizo, Allah anakuokoa na yale matatizo na anakuepusha nayo, ile shari inakuwa si yenye kukufika. Mithlu hadith, hii hadithi au haya matamshi ni mfano wa hadithi ya wale watu ambao pango liliziba kwao. Walikuwa safarini, wakataka kujipumzisha kwenye pango, na ilivyoingia jioni wakasema sasa hatuna sehemu ya kupumzika, ngoja tuingie kwenye lile pango. Wakaingia, mara lile pango likajiziba na likajisiriba. Hao watu hakuna kilichowaokoa na ile pango kuondoka, hakuna aliyokuwa na nguvu ya kulisukuma, hakuna aliyokuwa na nguvu. Hata kama wangeliita sa hakuna angeliweza kuwasikia, wangelikufa pale pale na hali ya hewa ngumu na kukosa chakula kwa muda mrefu, na majanga yote yangeweza kuwaangamiza. Lakini walirudi, kila mmoja akamwambia mwenzake, hakuna kitakachotuokoa na hii hali ngumu isipokuwa ni yale matendo mazuri tuliyojikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla hatujafikwa na haya matatizo. Mmoja kati yao alikuwa ni bosi zamani, alikuwa ni mtu ambayo amemiliki mali, alikuwa na wajakazi. Mmoja kati ya wajakazi wake siku ya kuacha kazi aliacha mfugo ambao ulikuwa ni malipo yake. Akaondoka yule bwana akautunza ule mfugo ukazaa na ukawa ukawa ni mali kubwa. Alivyokuja kurudia ule mshahara wake yule mfanyakazi, akakuta ni hema au ni boma zima limejaa nini? Limejaa mifugo. Akamwambia kile ulichokiacha ndiyo hii rasilimali yote unaoiona hapa kwenye hili boma. Yule mfanyakazi akaona bosi wake anamfanyia istihizai, akamwambia hapana, ndio ninachokwambia na ndio hichi hichi unachokiona, chukua mali yako nenda. Akaondoka kwa mshangao mkubwa kutajirika kwa siku moja. Kumbe hakutajirika kwa siku moja, bali yule bosi alitunza mali yake akailea mpaka hadi ikawa ni kubwa kiasi alichokikuta. Alikitunza kwa amana na kwa uaminifu, kwa kuwa ilikuwa sio mali yake na ilikuwa mwenyewe akija siku atakayerudi atakuja kumpatia. Alilifanya hilo kwa kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Angeliweza kumtapeli kama angekuwa na roho ya kwamba yeye ni tapeli, lakini alimhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anajua rasumali au msingi wa ile mali imetokana na nini. Alitambua Allah anamjua na anafahamu msingi wa mali yake, utajiri wake ilikuwa ni wa yule mfanyakazi wake, akampa kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alivyomwelekezea Allah, ikiwa nilifanya hili kwa kutaka radhi zako ewe Allah, naomba uniokoe na hii hali. Allah Subhanahu wa Ta'ala akalifungua pango kidogo, lakini hawawezi kutoka. Mmoja akasema, mimi nilikuwa na binti ya ami yangu, nilimpenda kiasi cha kumpenda, na alikuwa ni mrembo kuliko wasichana wote waliokuwepo katika eneo lile, lakini nilimhitaji kufanya naye fahisha, hakutaka. Siku alikuwa na shida, akataka nimsaidie, nikampa sharti, ili nikusaidie, tukutane mimi na wewe kimwili. Alivyofika katika sehemu waliokuwa wamekubaliana, yule binti akamwambia haiwezekani kufanya hili jambo na ile hali Allah hajakuhalalishia. Kutajiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akashtuka na akamhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na angeliweza kufanya kama angekuwa hana hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hofu ya Allah akawa ni mwenye kujiepusha na akampatia kile alichokuwa amekihitaji yule mwanamke. Akamwambia, ikiwa niliacha kufanya hii zinaa kwa kukuhofu wewe Allah, na ile hali nilikuwa na uwezo wa kufanya, basi naomba utuondoshee hili tatizo tulilonalo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akalifungua pango, lakini pia ilikuwa hawawezi wakatoka. Watatu wao akasema, mimi nilikuwa na wazazi wawili, kwa kujikurubisha kwako wewe Allah nilikuwa siwezi nikampatia chochote katika mahitaji yao ya chakula, wala kuwapatia watoto wangu wala familia yangu yoyote ile, isipokuwa kwanza nilikuwa naanza na hao wazee wangu mpaka walivyokufa. Siku moja mimi nimeenda mbali kwenda kutafuta, nikarudi nimechelewa, wazee wameshalala. Nikarudi ile hali, ule wakati ambao nilikuwa nawapatia umeshatoweka na wao washalala. Nikabaki kwa desturi yangu ile ya kukuridhisha wewe kwa kupitia kuwafanyia wao wema, sikuweza kumpatia yeyote katika wanafamilia yangu, wala mimi mwenyewe kula kwanza kwa kuwapatia maziwa mpaka hadi alfajiri walipoamka ndio nikawapatia. Kama nilifanya hili kwa kutaka radhi zako ewe Allah, tuondoshee hii hali tulionayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawakunjulia pango wote wakaweza akatoka. Sasa hii hadithi inatuambia taarrafu ila Allah fi raha yaarifuka fi shidda, jikurubisha na Allah wakati una tatizo, Allah atakuja kukutatulia siku ukiwa na nini? Ukiwa na matatizo. Ndiyo sura kama ya hawa jamaa watatu ambao waliwahi kuwa na matatizo, waliwahi kuwa ni wenye kujikurubisha kwa Allah kipindi hawana matatizo, lakini wamekuja kuokolewa na Allah kipindi walivyokuwa na nini? Walivyokuwa na matatizo, kupitia yale mema walioyafanya kipindi hawana shida wala hawana matatizo. Kwa kupitia hii hadithi tujifunze na tujikurubishe. Hii nasaha zilikuwa zimeelekezwa kwa Abdullah bin Abbas, lakini ni nasaha kwa umma mzima kuanzia wa mwanzo mpaka hadi wa mwisho, na itabakia kuwa ni nasaha zenye manufaa kwa yoyote atakayezifanyia kazi, ikiwemo mimi, ikiwemo wewe na mwingine na mwingine na mwingine. Kama atazifanyia kazi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa karibu na yeye na Allah atamtatulia matatizo yake na majambo yake. Anasema tunasafiri. Nadhani hakuna ambaye hakuwahi kusafiri kati yetu, wote tunasafiri. Inawezekana umesafiri, umeenda kwa familia yako, umerudi kwa familia yako, umesafiri kwa namna yoyote, ameenda kwenye nyumba za wageni, na nyumba za wageni zinatumika kwa matumizi mengi. Wapo wanazozitumia kwa njia nzuri na wapo wanazozitumia kwa njia mbaya na ovu na chafu. Je, pale atakapokuwa amelala kwenye ile rumu, kwa kuwa anaamini huwa kuna wapo wanalala kwenye hiyo hiyo rumu na wakafanya maovu yao na machafu yao, yeye kama yeye anaruhusiwa kufanya ibada au haruhusiwi? Muda wa kuwa nyumba imetengwa sio danguro. Muda wa kuwa imetengwa sio danguro. Maana yake danguro limeshaandaliwa moja kwa moja kuwa nini? Ni danguro. Hii ni nyumba ya wageni. Hawa ambao wanakuja wanafanya maasi hakuna anayewashuhudia, ama sivyo?
Wewe fanya ibada kwa kuchunga, kuna tahara iko wazi, kuna usafi ulioko wazi, hakuna uchafu ulio wazi. Fanya ibada yako na Allah atafanya nini? Ataikubali. Hili la kwanza. La pili ni kuhusu kudownload msahafu kwenye simu. Na walio wengi walio katika Waislamu hauwezi kukuta mtu ana smartphone isipokuwa nani? Isipokuwa amedownload msahafu na vinginevyo katika vitu vizuri vya dini kama hadithi za Mtume, misahafu ya sauti watu wamerekodi, na wengine mawaidha na vinginevyo katika mazuri, mpaka hadi tunazo hizi direction ambazo zinatuelekezea kibla ziko wapi na vitu kama hivyo. Uhalisia ile inaitwa soft. Soft ni kitu usichoweza kukishika kwa mkono, kiko kwenye kioo na kwenye skrini ile ambayo kama unavyoona hapa mbele huwezi ukashika, sio karatasi, na iko ndani, sio iko juu kwenye kile kioo. Tuko pamoja? Kwa ukizima simu, kwa maana ukizima kama tutazima hichi kioo, hautaona hiyo haya. Tuko pamoja? Na hata ukienda kwenye icon nyingine, application nyingine ukafungua, haitaonekana. Sawa? Hiyo bado sio simu, sio msahafu ambao tumekatazwa kuingia nao wapi? Chooni. Isipokuwa labda kama utakuwa umeuwasha ukaufungua alafu ukaingia nao chooni, huo umefanya maksudi, umeyaonesha maandishi ya Qur'ani ukiwa wapi? Ukiwa chooni. Au ni sawa na mtu ambao kichwani kwake kuna Qur'ani alafu akaanza kuitamka akiwa wapi? Chooni. Haifai. Hatusemi huyu ni msaafu, haufai kuingia wapi? Chooni, sababu ile ni memory card ndiyo ambayo imehifadhi na imetunza, kama ilivyo kichwa chako kimehifadhi Suratul Fatiha. Hatukuiti wewe ni msaafu ulioandikwa Suratul Fatiha, bali ni kichwa kimehifadhi Surat Al-Fatiha. Ukitaka unaweza ukasoma huku.